Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, tukiwa katika kuzungumzia ubora wa masiku 10 haya ya mfungo tatu, baada ya kutaja ubora kwenye Qur'ani na kuzungumzia ubora kwenye sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, taalau bina linara madha qala alulama an hadhihi alayam. Sogea karibu tuanze kuangalia wanawachuoni wanasemaje kwenye masiku haya, masiku ya ofa. Akhi almushahid, wallah lan taburra bika afdal min hadhihi alayam, hakuna masiku yatakayopita kwenye maisha yako ambao ni bora zaidi kama masiku 10 haya. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa nafanya vipindi hivi iwe ni sababu ya kuweza kutusamehe makosa yetu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ni sababu ya kuweza kutupa taufiki kuweza kufanya matendo mema katika masiku 10 haya ya mwezi mfungo tatu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe ala amali salih, Mwenyezi Mungu atufufue katika zumrat salihin. Anasema Ibn Hajari al-Asqalani rahimahullah fi alhadithi tafdhil ba'd al-azmina ala ba'd kal amkina wa fadl ashr dhul-hijja ala ghayriha min ayami sana. Anasema Ibn Hajar rahimahullah, wa fi hadha alhadith, katika hizi hadithi ambazo tumezisoma, tafdhil baadhi alazmina inaonyesha kwamba inafadhilisha baadhi ya vipindi ala baadhi kuliko baadhi ya vingine, kal amkina, kama vile maeneo ambayo yamefadhilishwa kuliko maeneo mengine, wa fadlu ashri dhulhijja ala ghairiha min ayami sana, na ubora vile vile ulivyofadhilishwa Dhulhijja kuliko masiku mengine yote ya mwaka mzima. Haya ni maneno ambayo amesema Ibn Hajar rahimahullah akiyataja kwenye kitabu cha Fathul Bari juzuu ya pili ukurasa wa 460. Lakini vile vile katika kuweza kuyazungumzia masiku 10 haya, tumwangalie Ibn Rajab rahimahullah, na leo tunaishi naye sana kwa sababu ameweza kutaja mengi katika masala haya ya masiku 10 haya. Asema rahimahullah, lamma kana Allah subhanahu wa ta'ala qad wada'a fi nufusi almu'minin haninan ila mushahadati baiti alharam, Mwenyezi Mungu alivyoingiza katika nafsi za waja kupenda na kuwa na shauku kwenda kuitazama nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, Baitullah alharam. Walaysa kullu ahadin qadiran ala mushahadatihi kulla amin, na hakuna kila mtu ambaye anayeweza kila mwaka kwenda kuitazama. Faradha ala almustati' alhaji marratan wahida, akafaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule mwenye uwezo aende haji mara moja fi umrihi. Wajala mawsima al-ashr mushtarikan baina as-sa'irina wal-qa'idin, na Allah akajalia kipindi cha masiku 10 watu wanashirikiana baina waliokwenda na baina waliobaki. Faman ajaza anil hajj, atakayeshindwa kwenda haji fi amin, katika mwaka, qadara, vile vile ataweza fil ashri, ataweza kufanya mambo mema katika masiku 10. Ala amali ya'maluhu fi baitihi, katika matendo ambayo atakayofanya nyumbani kwake, yakunu afdal min aljihadi alladhi huwa afdal min alhajj, atakuwa yeye kafanya matendo mazuri zaidi kuliko jihadi, na jihadi ambayo huwa afdalu min alhajj, jihadi ni bora zaidi kuliko haji. Maneno Ibn Rajab ananipeleka mbali mpaka naogopa kuweza kuyaelekeza huko, ndugu yangu mtazamaji, ambao mimi nimeweza kuyafahamu. Anasema kwamba Haji maadamu sisi hatuwezi wote, bali kuna baadhi ya vipindi pia vimetokea na baadhi ya maafa mpaka mahujaji wamepunguzwa idadi, bali pia mpaka imefikia katika mwaka huu katika kila ninazosikia kwamba watakuwa ni wale muwatinuna katika ile nchi peke yake, bimaana hakutokuwa na wageni. Kama ndio hivyo, Mwenyezi Mungu asema Ibn Rajab amejalia kwamba wale ambao hawawezi kwenda wakapewa masiku 10 haya, ikiwa ni mushtarakan baina alsairina walqaidin, wanashirikiana wanaokwenda na wale ambao wamekaa, ili aweze kuyafanya matendo mema fi baitihi, yakunu afdalu min aljihad, atakuwa akafanya matendo zaidi mazuri zaidi, atalipwa ujira mkubwa zaidi kuliko mtu aliyekwenda jihad fi sabilillah kisha akarudi. Alladhi huwa afdalu min alhajj, na hiyo jihadi yenyewe ni bora kuliko haji, lakini huyo aliyekwenda jihadi anashindwa na alofanya matendo mazuri katika mwezi wa mfungo 3 Dhulhijja. Haya ni maneno ya Ibn Rajab akisema hivyo. Tumwangalie mwanachuoni Ibn Kathir rahmatullah alivyoziangalia nususi min alqur'ani wa sunna, asema wa bil jumla fahadha al-ashru qad qil, kwa majumuisho haya masiku 10 yamesemwa, innahu afdal ayami sana, haya ni bora kuliko masiku yote ya mwaka, kama nataka bil hadith, kama ilivyotamka hadithi. Fafadhalahu kathirun ala ashri ramadhani al-akhir, wengi wakafadhilisha masiku 10 ya Dhulhijja kuliko 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lianna hadha yushrau fi ma yushrau fi dhalik, kwa sababu ndani ya masiku 10 haya ya mfungo tatu kuna mambo unayafanya ambayo unaweza kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, min siyamin, kufunga, wa sala wa sadaqa wa ghairihi, wayamtazu hadha biikhtisasihi. Huu masiku 10 haya yana uspecial, yani haya masiku 10 haya yanashirikiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani katika baadhi ya matendo. Funga unaweza kufunga, sala unasali, sadaka unatoa sadaka, lakini wayamtazu biikhtisasihi, haya yana uspecial fulani, kama vile biadai fardhi alhaji fihi, ndani yake kuna kuweza kutekeleza haji ambao huwezi kufanya hivyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waqila dhaka afdal alishtimali ala lailatul qadri, kwamba vile vile haya yameambiwa yana ubora kwa sababu yamekusanya usiku wa Lailatul Qadri allati hiya khairu min alf shahr. Watawassata akharuna faqalu, wengine wakaingilia kati wakasema hadha afdalu, haya ni bora zaidi, walayali dhaka afdalu, na yale kwa wakati wa usiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora zaidi. Wa hadha yajtamiu shamlu aladilla, wallahu a'lam. Tukimwangalia Imamu Nawawi rahimahullah, bali masiku 10 haya vile vile katika kuweza kuyataja Imamu Nawawi asema saumu tis'i min Dhilhijja mustahabun istihbaban shadidan. Anasema Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi katika kuzungumzia ubora masiku 10 haya, anasema imependezwa kufunga masiku 9, tena imependezwa kwa kukokoteza, bimaana imetiliwa nguvu mno Muislamu kuweza kuyafanya masiku haya, ni masiku ya kipekee. Qala Shawkani rahimahullah, yustahabu siyamu sitti min Shawwal wa tis'i min Dhilhijja, inapendeza kufunga masiku 6 katika mwezi wa Shawwal na kufunga masiku 9 katika Dhulhijja. Wa amma siyamu tis'i Dhulhijja falima thabata anhu sallallahu alayhi wasallam min hadithi Hafsa, kisha kaitaja na akasema kwamba arba'u lam yakun yada'aha Rasulullah, lam yakun yada'ahunna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, masiku mambo manne ilikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa hayaachi: siyamu Ashura wal ashru, kufunga Ashura na kufunga masiku 10, wa thalatha ayami min kulli shahri, na kufunga masiku matatu katika kila mwezi. Ndugu yangu mtazamaji, tukiangalia katika aimatul madhahib wanavyosema, kama vile Imamu Malik, Imamu Shafi, anasema Imamu Malik, Wanadaba saumu baqi ghalibi ashra Dhulhijja, wakapendezesha wengi katika wanawazuoni kufunga masiku ya Dhulhijja ambayo ni masiku 10, au sumia tisa, au wameita masiku 9, ashara tasmiyata liljuz'i bismi kulli, asema ni kukuita kitu kizima ukikusudia sehemu. Imamu Shafi anasema min almasnun siyamu Shaaban, katika suna ni kufunga Shaaban. Wa minhu saumi ayami tisa, ndani yake kufunga masiku 9 min awali Dhulhijja. Wajaat fi hadha kullu ahadithu kathira, na haya pia imekuja hadithi nyingi. Imam Ahmad bin Hanbali rahimahullah anasema faslun wa ayamu ashra Dhulhijja kulluha sharifa, masiku 10 ya Dhulhijja yote ni matukufu, mufaddala yudhaafu al-amalu fiha, malipo yanazidishwa, wa yustahabu al-ijtihadu fil ibada, inapendeza mtu ajitahidi kwenye ibada, fiha lima rawa Ibn Abbas qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akataja hadithi kwamba hakuna masiku ambayo Mwenyezi Mungu anapenda matendo mema kama mtu kuweza kufanya matendo mema katika masiku 10 ya Dhulhijja. Na mpaka kufikia hapa itakuwa tumetaja akwali mbalimbali za wanachuoni ambao wameona kwamba masiku 10 haya yana ubora mkubwa sana. Tumalizie na kauli ya Ibn Muflih, anasema rahimahullah, wa yustahabu sawm ashra Dhulhijja wa akada utasi, na siku ambayo imetiliwa mkazo zaidi ni siku ya 9, wa huwa yaumu Arafa ijma'an, na hii ni ijma' ya wanawazuoni wamekubaliana juu ya hilo. Ndugu yangu mtazamaji, wallah kad takunu akhiru lahadhati hadhihi tamurru fi umrik, inawezekana kipindi hichi ikawa ndio kipindi chako cha mwisho kinachopita katika umri wako. Fakhtanim hadhihi alfursa, itumie vizuri fursa hii, la'allaka turdha, inawezekana ukaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Muomba Mwenyezi Mungu bi asma'il husna wa sifati al-ula ajalie masiku 10 haya tuweze kuweza kuyafanyia haki yake, na hiyo ni sababu ya kusamehewa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu atufishi katika amalu salih, na hiyo ni sababu ya kukutana na waja wema fi jannati al-khuld. Dumtum ala khairi wala liqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.